Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kutusapoti. Please, kabla hujaangalia video yetu, hit the subscribe button, notification bell ili uendelee kupata ma story na habari kama zote. Of course tunajua kwamba media ni nyingi, lakini pia Original East Media is so unique, iko na habari tofauti na imekuja kivingine kabisa. Ni ile ile sauti ya mtoto wenu aka Sarah ambayo inawakera sana, lakini ndio mwenye mahabari kama yote. Leo bwana, tunawaletea hii story actually ambayo tumeomba sana DM ya watu wanasema kwamba Original East, mbona umesahau sana masuala mazima ya kuturoga ama ya kuroga waume zetu ili wasichepuke. Basi hii ya leo tunawaletea sio tu kukufanya mwanaume asichepuke, bali ni kufanya mwanaume akupende. Yaani hata aende wapi anaona kwamba hakuna seksi ama love nzuri kama ya kwako. Inafanya mwanaume akiwa kazini akusikilize, akuwaze, atamani kukutumia message masaa 24. Ni love spell ambayo ni simple sana, sio uchawi, ni ile tu ya kumfanya mume wako azidi kukupenda. Please, tunaomba usifanye hii kitu kwa mchepuko, tunaomba usifanye hii kitu kwa boyfriend ama girlfriend. Fanya hii kitu kwa mume ili mume aweze kutulia. Fanya hii kitu kwa let's say boss akiwa anakusumbua sana, basi unaweza ukafanya hii kitu nayo ikamsaidia ikakufanya kwamba bosi aweze kutulia. Ni love spell nzuri sana na ni very strong magic, na nadhani tulishawafundisha spell ya yai. Ukitaka kuitafuta search, ingia kwenye YouTube search Gospel is Kawi, utapata hiyo spell ya yai. Tulishawafundisha spell ya mkojo. Ukitaka kuipata ingia kwa YouTube search Gospel is Kawi, utapata spell ya mkojo. Leo tunawafundisha very very simple spell ambayo itafanya mume wako achanganyikiwe na mahaba kama yote. Kwanza kabisa kitu tunachotakiwa kuwa nacho ni kucha. Uwe na kucha yako ya kidole chochote tu ambayo utaweza kuikata. Usikate kucha kubwa, kucha kadogo tu, yani namna hiyo kama unavyokataga kucha zako. So chukua vikucha vyako kama viwili ama vitatu, viweke pamoja. Then tafuta mbegu ya apple, yani tafuta tunda lile la apple, uchukue mbegu moja ama mbili, usizidishe kwa sababu hii spell ni ndogo tu. Kwa hiyo kakucha kamoja, mbegu moja ya apple inaweza ikatosha. Kitu kingine bwana, tafuta sindano ama pin, ujitoboe kidogo sana kwenye kidole chako, yani jitoboe kidogo kama ile damu ya hospitali, jitoboe kidogo tu. Basi tumia ile kakucha kako ulikokakata kuichukua damu ya kwenye kidole chako. Chukua ile damu ya kwenye kidole chako kwa kutumia kucha na ile mbegu, then visage kwa pamoja. Kama utazungushia kwenye kakaratasi ka nylon, uvisage kwa kutumia chupa ama utakavyofanya. Ni kadawa kadogo sana, yani hichi kadawa ni kadogo sana ambako unapaswa kuchanganya idha kwenye maji, juisi, waini au bia. Kama mumeo ni mpenzi wa kunywa bia nyumbani, basi ni vizuri uichanganye kwenye bia au wine. Lakini kama mume wako ni anapenda maji na juisi, basi ichanganye kwenye maji na juisi. Hakikisha umesaga vya kutosha, kamekuwa kadogo sana. Ni kucha, mbegu ya apple na damu yako. Kucha, mbegu ya apple na damu yako. Basi unapokuwa unasaga, ongea maneno haya. Ukiwa unasaga, ongea maneno haya. Mpenzi wangu, jina lake litaje. Kama jina lake ni Abdul, say mpenzi wangu Abdul, ninakufanyia spell hii kwa sababu ninakupenda sana. Sitamani mashetani waje wavuruge mahusiano yetu. Ninaomba unipende kama ninavyokupenda. Ninaomba usinisahau ama pepo lolote lisikuingie. Na kuhakikishia kula kiapo cha damu kwamba nitakuwa mwaminifu kwako. Ninaomba nawe uwe mwaminifu kwangu. Na kuhakikishia kula kiapo cha damu nitakuwa mwaminifu kwako. Ninaomba nawe uwe mwaminifu kwangu. Anapokula damu yako hiyo, basi ni atakupenda sana. Lakini kumbuka, kwa kila spell kuna side effect zake, na naomba nikupe warning wewe ambaye unaenda kuifanya hii spell. Kama unafanya hii spell, jua kabisa hutoka ukachepuka. Yaani unapofanya kiapo cha damu ukachepuka, basi ni wewe matatizo makubwa yatakukuta kuliko mwenzio. Mfano mzuri, mmeona kiapo cha damu alichofanya Wema Sepetu na Diamond Platnumz.
Wema amejikuta kwenye matatizo mengi kwa sababu alikuwa wa kwanza kuchepuka. Diamond alimpenda Wema kama zote, lakini Wema ndiyo alichepuka na ime take 10 years kwa Diamond ku move on from Wema. Kiapo cha damu ni kibaya sana, kinachukua miaka karibu 10 mtu kuweza kukusahau. So kama wewe unaenda kufanya hii spell, make sure una uhakika sio mchepukaji na una uhakika kwamba utampenda huyo mwanaume wako au mwanamke wako miaka yote. Spell hii inaweza ikafanywa na wanaume ama wanawake. Mpaka wakati mwingine, kama ungependelea tukupe spell nyingine, comment down below. Pia uhit subscribe button na notification bell. Usipitwe na umbea wowote, usipitwe na habari zozote, usipitwe na topic nzito kama hizi. Bye bye.